Katika filamu hii ya Mgeni nilipenda sini mbili ambazo zilikuwa na tukio moja. Kuna sini ambayo nilikuwa ninacheza kama kimila, yaani kitamaduni. Kwa hiyo yaani hiyo ndio sini ambayo pekee ilinivutia.
Katika sini niloipenda kusema ule ukweli ni sini ambayo ni pale tulivyomkuta ule nani hiyo mgeni, kaa tumemshika mapanga hivi, yani hivyo, yani nilipenda sana.
Sini ambayo nilipenda ni sini ambayo nilicheza nikiwa na Doto. Nilipenda sana jinsi alivyokuwa ananijibu kwa sababu alikuwa ni yupo comfortable kweli.
Wewe kama umeamua kunisaidia, nisaidie.
Ilionekana yule mtu alikuwa anampenda kwa sababu mimi nilikuwa namshawishi ili aweze kunipenda, lakini yeye aliweza kukataa kitendo kama hicho. Yani nilijisikia vizuri sana kwa sababu alicheza vizuri sana, alionyesha uhalisia.
Sini ambayo nilikuwa nimeipenda baada ya msichana kutoka mjini na kuja kijijini kuja kuniomba msamaha.
Nimetambua wewe ni mwanaume pekee unayenipenda na kuniheshimu.
Nilipenda pale ambapo nilionyesha msimamo wangu baada ya kumkatalia. Alioniomba msamaha nikamkataa.
Siwezi kuishi na wewe, wala siwezi tena kuwa na mahusiano yoyote na wewe kwa njia yoyote ile.
Sababu nilijua kuwa anifai wala hana nia nzuri na mimi.
Nilipenda pale ambapo mpenzi wangu Kulwa alivyokuwa ananionyeshea mapenzi ya dhati kwangu.
Usijaribu ndoto zangu wala malengo yangu.
Nilipenda sana, nikagundua ni kweli ananipenda.
Sini ambayo niliipenda katika filamu hii ya Mgeni, sini kubwa iliyonivutia kwangu mimi na niliipenda ni ile ya kufanya mauaji, kwa sababu nimezoea kuona akina Rambo, akina nani wanafanya mauaji na nini. Kwa hiyo hiyo ikanikuta mimi sasa ndio nafanya mauaji. Kweli hiyo sini niliipenda.
Kwenye filamu hii ya Mgeni Kijijini, sini ambayo nimeipenda na nimefurahia ile sini ambayo nimecheza na John akiwa shambani.
Nimekutana na Doto.
Kwa sababu nimecheza kwa nilivyojiona mimi, nimeonyesha talenti zangu zimetulia na nimemboa John na ameboeka. Nimefurahia sana hivyo.